Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana, maana yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu wa uwezekano. Ametupa kibali ili tusikie neno lake, maana neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Neno la Bwana ni pumzi ya Mungu. Palipo na neno, Mungu yuko na mambo yote inakuwa mzuri. Pewe sifa Yesu. Nataka tusikie neno. Nataka tusikie neno na Bwana atatusaidia. We want to talk about strategic of prayer. Hii ni thibitisho la maombi ambaye inafungua mtu. Maana tunakuja kupata kwamba maombi inafungua na maombi inatakasa, na tunakuja kupata ya kwamba kuna baadhi ya maombi ambaye haisaidii. Sometimes you may ask and not receive because you ask with bad motive. Kuna uwezekano uombe ukose kupata, na kuna uwezekano uombe na upate. Na nataka nizungumzie maombi, yani ile thibitisho la maombi, maombi ambayo ina kibali. Nataka utege masikio kabisa.
In focus in what we are talking about. Kwa muda mrefu utapata many many Christian kuomba wanaomba, kusali wanasali, kuabudu wanaabudu, lakini hakuna matunda wanaopata. Utaangalia mtu atakwambia mimi niliokoka miaka 5, miaka 10, miaka 6, miaka 7 ziliyopita, miaka 20, miaka 30. Lakini ndani ya maisha yake utakuja kupata kwamba hayo maombi anayezungumzia, uokovu ambaye anayo ni uokovu ambaye haimsaidii. Ni jina uokovu, ni jina tu uokovu, lakini kibali ya uokovu hana. Na hiyo ndio utaangalia sana na upate wanaojiita Wakristo wamebaki katika hali ya ufukara. Ni Mkristo na amebaki katika hali ya ufukara, amebaki katika hali ya umaskini, magonjwa haishi, lakini Mkristo. Shida anayo. Ni Mkristo ambaye watoto wake hawezi soma, kulipa karo imemshinda. Ni Mkristo ambaye hakuna kitu anaweza fanya na apate kufaulu. Ni Mkristo. Uokovu anayo, kuomba wanaomba, kufunga wanafunga, lakini hakuna chochote nzuri wanapata. Na ni Mkristo. Ni Mkristo. Hawezi lala pasipo kuomba, hawezi kula pasipo kuomba. Akienda kazi lazima aombe, akirudi lazima aombe, lakini ile hali ugumu bado iko kwa maisha. Magonjwa visirani bado imekwama kwa maisha. The problem is still there. They work hard but nothing good they can achieve. They pray day and night, lakini hawapati chochote. Huyo ni Mkristo ambaye bado hajabadilishwa. Maana ukiokoka lazima ubadilishwe. Mkristo anabadilishwa, anafanywa upya, anatengenezwa. Mkristo lazima ajikane mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe na akuje anifuate. Lazima ajikane mwenyewe na akuje anifuate. Kumaanisha asipojikana mwenyewe bado hakuna matunda atapata. Manake utapata wengi wa Kristo, vile nimeeleza, kuomba wanaomba, kufunga wanafunga, lakini wanaomba chenye hawajui. Unaomba Mungu usiyemjua, unaomba Mungu asiyejulikana. Maana yule anayejulikana ukimtambua naye atakutambua, ukimuomba atasikia. Maana imeandikwa kwa Mathayo 7:7, omba utapewa, bisha milango itafunguka, tafuta utapata. Lakini utapata you as a Christian, kuomba unaomba, kupata upati, kufunga unafunga, kupata upati, kutafuta unatafuta, lakini haupati. Haujabadilishwa. Na ndio maana leo nakupa njia Ya kuomba hata sasa na kutoka na chenye unataka ukienda naye nyumbani. Praise King Jesus. Uwe Mkristo mwenye mtu akiona maisha yako anatamani kuishi vile unaishi. Lakini unapata wale watu ambao wana madeni za watu nyingi ni Wakristo. Wale watu ambao wameshindwa masomo ya watoto wao ni Wakristo. Wale watu ambao biashara zao huanza na wafaulu ni Wakristo. Kumaanisha ni Mkristo lakini anaabudu Mungu asiyemjua. Anaabudu Mungu asiyemjua. Huyu Mungu ukimjua naye atakujua. Ukimwita naye ataitika. Maana kabla uanze kuomba lazima ujue Mungu ni nani. Ya pili, lazima ujue Mungu anakuwazia nini. Mawazo ya Mungu ndani ya maisha yako lazima ujue anakuwazia nini. Ama mawazo gani kwako? You as a Christian, mawazo gani anayo kwako? Ukishajua mawazo ambayo Mungu anakuwazia, basi utafanya vitu ambayo inakubalika mbele zake, ndiposa akutendee. Biblia inasema when you read the book of Jeremiah 29, Jeremiah 29 from verse 8, soma, inasema nini?
Nasema, naam, hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli asemalo:
Hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli asemavyo.
Msikubali manabii na wabashiri walioko miongoni mwenu wawadanganye.
Usikubali manabii na wale wabashiri waliomo miongoni mwenu wawadanganye.
Msisikilize ndoto ambazo mmewaitia mioyoni kutoa.
Nataka uelewe hapo. Inataka Mungu anasema ya kwamba unapofanya haya nitafanya vile unataka. Nitafanya vile unataka. Kumaanisha kuna hatua. Mungu anasema ya kwamba usikubali wale waongo waliomo miongoni mwenu, lakini wewe utakubaliana na mambo ya uongo na unataka kuomba Mungu katika uongo. Wengi wanamwabudu Bwana katika uongo, ndio maana bado hawafaulu. Apewe sifa Yesu. Nini inafanya haufaulu? Unaomba katika uongo, unaomba katika grudge, unaomba yani hauelewani na mtu, lakini wewe pia unaomba tu. Hata kuna mtu umefuria ukikuja hapa kanisani, lakini bado unaomba tu. Kuna mtu hata mkikutana kwa barabara hamuongei, lakini bado unaomba tu. Kuna mtu alikufanyia kitu mbaya yenye ukimuona huwezi hata msalimu, lakini bado unaomba tu, expecting blessing from God. Nothing good you can achieve. Hakuna matunda unaweza pata mpaka uchange your character. Lazima tabia yako ibadilike, kwa sababu Wakristo wengi hawafaulu. Ukiangalia idadi yao, yani ni Wakristo wasiomjua Kristo, na Kristo pia hawajaweka wao katika ramani ya baraka. Kuna kitabu ya baraka ambayo umequalify na unasongezwa juu. Kuna kitu lazima ufanye, ujijue, ndipo ubarikiwe. But many Christians hawajijui. Ukijua Wewe ni Mkristo, hata mtu akikutusi leo, ukikutana na yeye kesho ama jioni, unamsalimia. Hiyo ndio Mkristo ambaye amequalify. Lakini unapata ni Mkristo, hata kufundisha anaweza, kuimba anaweza, lakini bado hakuna chenye anapata. Hiyo inaitwa maombi ya unafiki. Ni maombi ya unafiki. Na hiyo ndio unaona wengi wamekwama. Ni Mkristo ndio amekwama kukwama. Ni Mkristo ndio lazima aombe mwenzake unga apike ndiye alale. Ni Mkristo. Ni Mkristo ambaye hakuna hata kitu yenye anafuga, akianza zinakufa tu. Ni Mkristo ambaye laana iko na yeye. Kwa sababu gani? Ameshika Kristo na kuna watu pia ameshika. Umefunga mtu na kamba. Umefunga mtu na kamba, utamsamehe. Lakini what does the Bible says about Lord's Prayer? Maandiko inasema nini kuhusu maombi ya Bwana? Bwana anasema mkiomba muombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Na inaendelea ikisema kwamba na utusamehe dhambi zetu vile tunavyosamehe wanaotukosea. Na wewe unaomba maombi gani yenye bado hujasamea mtu? Expecting protection, expecting blessing. Na hiyo ndio unapata nowadays ni Wakristo ambaye wanarogwa. Ni Mkristo ambaye bado wanarogwa na masoho, ni Kristo ambaye bado wanarogwa na uchawi kwa barabara, ni Kristo ambaye wanatumiwa majini na wasumbua kulala. Hiyo jina la Kristo ukijua ni lazima ikuokoe. Praise King Jesus. Sisi ni Wakristo. Ndiyo, wewe ni Mkristo. Na uchawi imetoka wapi? Wewe ni Mkristo, sijakataa. Lakini uchawi naye imetoka wapi? Uchawi imetoka wapi? Uchawi yenye umerogwa, wameroga watoto, wameharibu boma, imetokea wapi? Licha kwamba wewe ni Mkristo bado hauja qualify. Na ndio maana safari ambayo tunaanza hii iwe ni safari ya kukuinua, ya kukubariki, ya kufika mahali unataka kwenda. Praise Jehovah Lord. Are we clear? Maneno ya watu. Biblia inasema msikubali wale manabii wa uongo walio miongoni mwenu. Fikiria wewe umekuwa kanisa nyingine, ukaingia hapa ama ulianzia hapa, kuna mtu alikuja kwenu akakudanganya. Oh, mwenye anakuroga ni fulani, mwenye ameharibu watoto wako ni fulani. Lakini kwa maombi unayoomba unakuja kupata ya kwamba maombi unayoomba unakuja kupata ya kwamba umeshikia yule mwenye nabii wa uongo alikwambia ndiye anakuharibu. Wacha nikwambie kitu moja ambacho hujajua. Mimi Bwana akinionyesha mwenye anakuroga ni lazima nipe nguvu ya kumuua. Hakuna vile Mungu atakuonyesha mwenye anaharibu boma yako na amwache aendelee kuishi. Maandiko inasema msimame wima ili mchawi asiishi. Lakini wewe mchawi wako anaishi. Ni lazima turudi kwa misingi na madhabahu ya uchawi yote ipate kuporomoka. Praise King Jesus. A Christian must be wise. Kila Mkristo lazima awe mwerevu. Yaani mtu amekwambia, oh, fulani ndiye alikuwa anakuharibu, fulani ndiye amefunga watoto, fulani ndiye amefunga biashara yako. Ndiyo, yeye ana tu nguvu ya kujua mwenye amefunga na hana nguvu ya kufungua. Na umeomba, kwa hiyo uliachana na yeye ukaingia hapa, lakini bado yule uliyeambiwa bado umeshikia. Leo nataka utoe huyo mtu kwa roho yako. Praise King Jesus. Tunaomba maombi ambayo haina unafiki. Tunaomba maombi ambayo haina wivu.
Tunaomba maombi ambayo haina grudge. Praise King Jesus. Wachawi wenyewe wataanza kulia wakati umezama kwa Mungu. Si ya kwamba unamchukia, si ya kwamba nini, hiyo ndio maana imefanya haujabarikiwa. Hiyo ndio maana imefanya magonjwa haishi kwako. Hiyo ndio imefanya shida iishi kwako. Yaani kuna Mkristo ambaye ana magonjwa, pressure, arthritis, ukimwi, ulcers, magonjwa zingine, kansa, lakini amezoea tu. Anasema sisi ni wagonjwa lakini sisi ni Wakristo. No. How can you worship the Lord na wewe ni mgonjwa? Nataka unielewe mtu wa Mungu. Utaabuduje Mungu ukiwa mgonjwa? Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anatenda. Amekutendea? Amekutendea? Let's say the truth. Fikiria huwezi lala pasipo kumeza dawa na pia uko na Mungu. Kwani Mungu huyo ako na nguvu gani? Nguvu yake iliisha. Nguvu ya Mungu wako iliisha. Niko na kuanga na shida yangu, magonjwa yangu, na wewe pia uko na Mungu wako. Mungu wako na magonjwa yako inaingianaje? Mungu wako na magonjwa yako inaingianaje? Praise King Jesus. Uko na Mungu wako na pia una magonjwa yako, na tena uko na shida yako, na uko na Mungu. Wacha kuweka Mungu kwa hiyo category. Wacha kuweka Mungu kwa grupu ya kushindwa. Weka Mungu kwa grupu ya ushindi. Haleluya. Wacha kuchukua Mungu na unamweka kwa grupu ya uchawi. Ati niko na Mungu na pia nimerogwa. Mungu anasema nakaa wapi? Yesu amesema nakaa wapi? Kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Nani atangulie kukaa ndani ya mwingine? Ni wewe. Kaa ndani yake naye akae ndani yako. Meaning usipokaa ndani bado uchawi itaingia. Utafichwa kwa bawa lake. Akikuficha hakuna mwenye atakutoa. Mambo ya Bwana ni dhahiri. Mambo ya Mungu haina kona kona. Anasema omba utapata. Kitu ambao unafaa kutafuta niombe namna gani? How can I pray? Maombi ambayo ina nguvu yenye itafanya nipate. Si ati leo umeomba hujapata, kesho umeomba unapata. Alafu sasa mchungaji anaanza kuambia endelea tu, one day Mungu atakubariki. Fikiria hiyo neno waliambia nyanya yako na baba yako na babu mpaka wakazoeka, wakakufa bila baraka. Na wewe pia umeingia kwa hiyo category. Ni lazima utoke kwa hiyo false promises akwamba Mungu atafanya. Biblia inasema if you believe today, your deliverance is today, not tomorrow. Ukombozi wako ni leo, si kesho. Ndio maana Musa anasema simameni wima ili muone leo vile Bwana atawakomboa, vile Mungu atafanya. Lakini wewe, najua siku moja vindu vichianga kala, vindu vya Nyasaye chianga kala kala, mambo ya Mungu inaenda polepole. Toka kwa hiyo story ya polepole. Wakati umeomba Mungu na Mungu hajafanya, inamaanisha utubu. Silent of God means repentance. When God is silent, you do repent. Praise King Jesus. Si ya kwamba ameshindwa. No. Ukiomba hujapata, rudi kwa magoti. Repent properly. Repent properly. Thorough repentance. Ukitoa vizuri kwa vocabulary ya Mungu, one by one. Maana Mungu anasema come let us reason together. Kuna kuongea na Mungu na kuna kukubaliana. Hizo ni vitu mbili ambavyo unafaa kujua. It is written in the book of Amos 3:3 ya kwamba two can't walk together unless they agree to do so. Praise King Jesus. Na Mungu anatuambia kwa Isaya, njoo tusemezane. Kuja.
Hata kama dhambi zako ni nyekundu, kuja tusemezane. Kumaanisha nikisema kuja tuongee, kumaanisha nataka tukubaliane. Na kuna wengi wanasemezana na Mungu na wakubaliane, kwa sababu kuna vitu wameshika na wanataka Mungu amsaidie na vile ameshika hizo vitu. Kuna vitu lazima uache katika makubaliano mpya kati yako na Mungu. Praise King Jesus. Ukitaka maombi ambayo inakufungua, kuna vitu lazima uawache, kuna vitu lazima utoe katika makubaliano yenu. Kukubaliana, tunaanza na introduction. Makubaliano, njoo tukubaliane, njoo tusemezane. Tukitaka tukubaliane na Mungu, foundation ya kwanza introduction. Mungu anatoa yake. Yeye ndiye alikwambia njoo tusemezane. Anakuambia namna gani? Be holy because I am holy. I am the God of Abraham, Isaac and Jacob, your ancestor. Na anasema chochote niliyoahidi lazima nitaifanya. Sasa njoo tusemezane. What about you? Introduction yako unatoa gani mbele ya Mungu? Unamwambia Mungu, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, lakini nimekuja kusemezana na wewe ili unisamehe na unitenge na unioshe na unibadilishe, unitumie kama chombo. Praise King Jesus. Hapo unaingia kwa toba, repentance, unaingia kwa confession, because kukubali kuna kutubu na kuna kukiri. Two different things in your prayer and you must apply them all. Praise King Jesus. Hii ndio unaona wengi wanaomba, lakini kesho utaona hali yake ile ile ndio imekwama zaidi. No, tuache kuweka Mungu kwa mambo ya kukwama. Mungu wetu ukimwendea na shida inaondolewa, because he says, njooni mliolemewa na mizigo mzito, nitawapumzisha. Wewe mizigo yako gani imepumzishwa? Ndio bado hali ni ile ile, shida ni ile ile, kukwama ni ile ile. Njoo tusemezane. Come let us reason together. Hiyo Mungu anasema, kuja na mizigo yako itaondolewa. Kuja na mizigo yako itaondolewa. Lakini wewe bado umeomba, lakini hakuna. Nataka ubadilike, mtu wa Mungu. Sitaki kuona Mkristo mwenye ako bado kwa shida, yenye bado magonjwa yake, ana magonjwa yake. Mkristo hakuna magonjwa ya Mkristo. Maana viboko aliyechapwa Yesu ilimaliza magonjwa yetu. Utasemaje umeokoka na magonjwa ishi? Kwa nyumba magonjwa may go round. Leo baba, kesho mama, kesho kutwa mtoto, yani inaenda tu hivyo kwa nyumba. Pesa mnapata yote inaisha hospitalini. Inaenda tu. Na wewe ni Mkristo? No. From today on, nataka uwe Mkristo ambaye akisema Yesu na Yesu anakuja. Ukiita Yesu na anakuja na kusaidia. Praise King Jesus. Kwa sababu uokovu si giza. Salvation is light, not darkness. Salvation is light. Hello? Salvation is light. A true believer, lazima nuru ing'ae ndani yako. Lazima vitu, kwa sababu when you are in light, hautajikwaa. Mtu mwenye ako kwa nuru hatahangaika. Atatembea akijua mahali anaenda na anaona mahali ametoka. Lakini mwenye ako kwa giza anaweza enda azunguke, kumbe amerudi mahali alikuwa ametoka. Na hiyo ndio unaona many ask wanaomba na wapate. Kwa sababu gani? Wako kwa giza. Nikawaambia hapa yote ikiwa ni giza na niweke kitu hapa nikwambie toka huko kuja uchukue, hautakuja upate spidi. Utatembea polepole polepole, ujigonge kwa wall, kitambo upate umehangaika sana. Lakini kwa nuru unaenda direct mahali hiyo kitu iko. Hiyo ndio maandiko inatuambia ya kwamba we are the sons and daughters of light, not darkness. Because God whom we serve is faithful, and everything you ask him, he will provide and you will achieve.
Praise King Jesus. I want you to listen to me, blessed people. Tuwache hii mambo ya Ukristo yenye haina matunda. Tutafute Kristo mwenye ako na matunda, Kristo mwenye ako na kibali, Kristo mwenye ana ushindi, Kristo anayefungua, Kristo anayeinua, ili usikwame, ili usikwame tena, ili usichekwe tena. Mkristo hafai kuchekwa. Wakati umekwama, kuna njia ya kufuata na hiyo giza inaenda. Tunajua kuna majaribu, lakini si shida. Temptation ni vitu mbili tofauti. Tuko na problem and we have also temptation. So temptation is not a problem. Majaribu si shida. Majaribu ni mtihani ambaye inaondoa shida. Halo. So ukiwa na shida, majaribu yakija, pita hiyo mtihani na ushinde shida. Praise the Lord. Nataka tuelewane kabisa mtu. Tuache kubaki kwa gereza ya tumaini. Tunajua siku moja Mungu atatutendea. Wewe tangia uanze kusema siku moja. Ni miaka ngapi, ni miezi ngapi? Siku moja najua tu maisha yangu itabadilika. Siku moja Mungu atakuja tu kutuinua. Siku moja. Wacha nikwambie kitu ambao nataka ujue. Siku moja ifikangi. Siku moja ifikangi. Maana siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Na miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Wakati utasema, yani ukija kwa Mungu, kuja na mentality ya kwamba nimekuja na magonjwa na ninatoka bila magonjwa. Yani mambo yako weka leo leo. Nimekuja kama nimeshindwa, ninatoka nikiwa mshindi. Today I must appeal my case. Na my case itakuwa solved once and forever. Si ati pole pole, pole pole. Wengi wameenda pole pole, wengine wakakufa wakingoja baraka zao. Nitapona tu, nitapona tu. Kwa Mungu kuna instant healing. Kwa Mungu kuna instant miracle. Si mambo ya pole pole. That's why unaona kwa Yesu anafundisha na watu wanachukua mafundisho. Hapo ndio wanapanda imani. Na hiyo ndio utaona Wakristo wengi hawafaulu kwa sababu hawasikii mafundisho. Asikie. Ukimfundisha baada ameshikia yule mtu aliyemkosea. Aongei na amekuja kuomba. Yesu mwenyewe anasema kama kuna mtu mligombana naye, ndugu yako, amuelewani, na umekuja vile umekuja church, na unagundua kwamba mjaombana msamaha na huyo ndugu yako, na ulikuwa umebeba sadaka yako unaipeleka madhabahuni. Yesu anasema usiweke kwa madhabahu, weka kando ya madhabahu, rudi nyumbani, omba msamaha, kuja chukua dhabihu, weka madhabahuni, lazima ubarikiwe. Na mbona wewe unatoa sadaka na fungu la kumi na ubarikiwe? There is problem in you. Today we must solve that problem once and for all. Na maisha yako ibadilike. Usiombe Mungu kama umeshika mtu. Praise King Jesus. Omba Mungu kama umefungua mtu. Usiombe kama una grudge. Omba Mungu kama umefunguka. Unaona Yesu? Yesu fikiria watu wamemtandika, wamemdunga mkuki, wamemdunga msumari, wamemvalisha taji la miba, amesulubishwa msalabani, ana machungu na magumu, mwili na muuma, anataka kukufa na anasema, Baba, wasamehe maana wajui chenye walifanya, wajui chenye wanatenda, forgive them. What about you? Nataka usamehe huyo mtu. Kwa nini unatoa sadaka na fungu la kumi ubarikiwe? Wachungaji wamekuhubiria vizuri. God love a cheerful giver. Kwa sababu tunajua vizuri in Old Testament wanafundisha tithe and offering. Lakini Ikifika kwa New Testament wanafundisha about a cheerful giver. Maana wanafundisha kutoa kuliko ile ya kiwango, kutoa mingi kuliko ile ya kiwango ya fungu la kumi na sadaka. Na hivyo ndio unaona kanisa la mitume walikuwa na pesa kuliko serikali, ambapo serikali ilikuwa inakopa pesa kwa Wakristo, lakini nowadays unaona Wakristo ndio wanakopa pesa kwa serikali. Yenye utapata hata wengine wamechukua Hustler Fund na wakawachana naye, wakachukua na wakavunja tena, wanasema ni haki yetu, ni ushuru yetu. Hiyo nayo itakutoka. Hiyo wacha nikwambie leo kwa madhabahu, hiyo ya Hustler Fund usichezee, itakutoka na itatoka mingi, kwa sababu huwezi hepa, wako na ramani yako. Hata ubadilishe namba ya simu, kitambulisho yako ni ile ile, watakupata na hiyo deni utalipa na wajukuu. So please, kama ulichukua lipana nayo na wachana nayo. Yeah, I tell you for free. Praise King Jesus. Ulivunja hata ya mshwari ulivunja. Vunja laini na ukaacha. Expecting more blessing. No, a thief is a thief. Mwizi akiiba milioni 10 na mwingine aibe shilingi, wote ni wezi. Sasa unaona hapo? Shetani kila wakati atakuja na ukianza kuomba shetani anasimama namna hii. Anasema Mungu, huyu anakuomba hii na hii usimpe kwa sababu ni mwizi na watu wako ni wezi. Watu wako ni wasafi. Sasa wewe ni mtakatifu na mimi ni mwenye dhambi. Sawa, huyo mtu ni wangu. Sasa kwa madhabahu ndio shetani anachukwanga. Mungu nisaidie. Shetani anasema Mungu, huyu ni wako. Huyu naye ni wangu. Maana anataka zako na bado na vitu vyangu. Mwambie anirudishie vitu vyangu. Hivyo ndio vile maombi iko. Usidhani ya kwamba shetani ukikuja anaandamananga na wewe. Anaandamana na uwezi jua uko na shetani. Hawezi, vile umekaa hivi unaniangalia. Yeye pia ananiangalia. Ametulia tu na utaona wakati tunaanza kumkemea atatoka. Sasa huwezi jua uko na shetani. Ako tu. Shida yako yeye ndiye anajua, ako tu hapo na wewe. Yaani hata nikikufundisha anajaribu mbinu yote akupe usingizi. Alisaona we. Praise King Jesus. Hataki kukuacha, anakuita mteja. Na hiyo ndio unaona wengi wanakuja kanisani lakini ni customer wa shetani. Mimi nataka leo tubadilike na turudi na tuguze ufalme. Na tuguze ushindi wa Bwana. Praise Jehovah Lord. Maana wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Kuna mahali unafaa ufike. Kuna miujiza yako. Kuna matunda yako. Kuna neema yako. Unaona hiyo Wakristo. Praise King Jesus. Yaani utaona mwingine anaomba Mungu ni kama yeye ndiye anataka kusaidia Mungu. Unajua mtu anaomba ni kama yeye ndiye anataka kusaidia Mungu. Anaomba ni kama yeye ndiye anataka kusaidia Mungu. Yenye hata magoti hawezi piga. Yaani ni kama yeye ndiye amekuwa na miujiza yenye anataka kutendea Mungu. Praise Jehovah Lord. Kama ni maombi, omba ukijua Mungu ndiye anaenda kusaidia. When it reaches the point of prayer, hapo hakuna mambo ya kuinua crown. That's why maandiko inasema in heaven we have 24 elders, all of them they have crown. Mbinguni kuna wazee 24, wote wana taji. Lakini ikifika ni wakati wa maombi, wanalala chini kifudifudi. The Bible says they remove their crown. Wanatoa taji zao wakimwambia Mungu, unastahili, unastahili, unastahili. Yaani wanamuinua kuliko kila kitu. Ndio maana nataka wewe ikifika ni saa ya maombi, wacha kuomba maombi unafiki, wacha kubembeleza shetani. Uko na shetani, wacha nikwambie, wacha kumbembeleza. Kuna watu wanabembeleza shetani wao, ni yake yenye hiyo uguzi. Hata mwingine akimwambia kwa landi ama kwa kijiji ama nyumbani, uko na pepo, Na anasema hiyo pepo ni yako. Wacha nikwambie, uko na shetani ndio maana ufaulu. Kwa nini hujafaulu? Wale wa Mungu wanafaulu, lakini wa shetani, shetani anagonga vitu vya Mungu. Sasa sababu ambayo inafanya unachukia mtu uko na nani? Shetani. Sababu ambayo inafanya unasengenya mtu uko na nani? Shetani. Sababu ambayo inafanya magonjwa yaishi kwako uko na nani? Shetani. Sasa mtu akisema uko na shetani, kubaliana naye na uombe ile shetani aondoke. Wacha kusema shetani hiyo umeona wapi? Vile wewe unajua. Si wewe uko hapo, wewe unajua uko na shetani. Wewe hebu jiangalie. Jiangalie. Unajiona? Uko na shetani ama huna? Wewe unajiona uko na shetani? Hebu angalia akili yako, vitu ambavyo unafanya ni ya kawaida. So ukiona uko na shetani, arusa tena si mlala hawa varibani lechun shetani. Fikiria vile umekaa, unaoga na anakuangalia tu, una brush meno anakuangalia tu, unakuja kanisani twende tu. Shetani yako na wewe kama kivuli. Na leo hatutakubali madhabahu ya shetani. Leo tutang'oa yote na Mungu mwenyewe akuoshe. Praise King Jesus. Mtu huwezi jua ako na shetani mpaka aongee. Fikiria Yesu mwenyewe ako na Peter. Peter amekuwa disciple wa nani? Lakini katika mazungumzo Yesu anaongea, Peter pia anaongea. Kuongea kwa Peter inafanya Yesu anajua Peter ako na nani? Na shetani. Na Yesu anamwambia, wewe pepo, rudi nyuma yangu. Kuongea kwa mtu ndio utajua kuna shetani. Halo? Kuongea tu, mtu akiongea ndio utajua anakuwa na shetani ama hana. Lakini kama hajaongea huwezi ona. Kwa sababu shetani akiwa ndani mwako, shetani ni spirit. Hakuna saa yenye utavaa nguo shetani aseme vaa ile kubwa, maana tuko wawili yako. Tena ukipima unapimanga nguo yako. Ushaipima nguo ya shetani na nguo ya Yesu ushaipima? Hakuna. Yako yenye inatosha mwili yako unapima. Tena unasema fitting, kumaanisha hautashare, ni yako. Ambapo mwenye atakuomba unless mwili yake iwe kama yako. Na ukiwa mwili kubwa na iwe ndogo, watu watajua ameomba. Unashona nguo yako kulingana na size. Auongezi size ya shetani, maana shetani ni spirit. Hata wachungaji wanakuanga na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako tu nao hapo, harisa nao. Ukiona vile ataongea ndio utajua ni sisi yenu. Si mundu wa Nyasaye. Lakini salamu mtu atakusalimia hivi na kutembea tembea hivi. Tona anakaa vizuri. Akisimama atakusalimia, etomwe Kristo, opaki Yesu, aluru Nyasaye ni, Nyasaye ni nowara, kajaricho, duong' na mina. Ngoja apite hiyo mlango, wale wake wamerudi. Takwambia wewe, wacha mchezo. Ameanza vituko. Yaani walikuwa tu na wamenyamaza, ni kama msambo.
Msambwa ikiwa ndani mwake imetulia tu. Lakini wakati ripoti inaingia, utaona tu sasa tuko na wamama hapa na wazee. Si uko mzuri, si unasikia neno. Si hiyo leso umeifunga vizuri. Ha? Unaletewa tu ripoti ya kwamba fulani amegonga mtoto yako. Sasa hiyo unaona tu mama ile leso yenye alikuwa amefunga mzuri tena anaifunga tena. Hapo ndio utajua okay, sisieno ako ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mkikaa kwa nyumba saa zingine wewe na Bwana si mnapendana, lakini kuongea ndio utajua sisieno, ndio utajua kumbe huyu bibi yangu anakuanga na shetani na huyu bwanangu kumbe anakuanga na shetani. Kwa sababu sasa si ile sura yenye ulizoea. Kwa sababu kitu moja nataka niwaambie mama na wazee, mwanaume akiona mwanamke kitu moja tu ndani ndio inafanyanga huyo mwanaume anaoa huyo mwanamke. Kitu moja. Saa zingine aliona mwanya, saa zingine aliona mwanya vizuri, saa zingine aliona mwili yako, na inapata saa zingine hiyo mwili yako umeenda ukatandika mashindano za kuleta mabubuzi, alafu kae pale haujaziboost na zianze kwenda, hiyo ndoa inaharibika. Let me tell you the truth, inaharibika. Saa zingine aliona weupe, na saa zingine hiyo weupe ni Carolite, na ushindwe kuipaka, hiyo ndoa inaharibika. Haitakaa hiyo, hata uombe ukiinua mguu ya left hivi. Today let me tell you the truth. Vitu ambayo inaleta confusion ndani ya maombi. Haikai, haikai. Haikai. Saa zingine mtu alikuoa ama ulioleka kwa sababu unamuona ni mpole. Wengine pia walioleka kwa sababu pesa kwako 200. No. Lakini ukiingia pale, fikiria kabla uoleke ulikuwa unapewa 200, 100, 1000, lakini ukioleka unapewa 50. Nunua unga, mboga and everything. Hiyo ndoa haikai. Sijui kama mtu ananisikia. Mnaona mahali shida inakwanga? Utaona mtu yani kijana na msichana kabla uoleke ni wazuri. Hata wakikuja, pastor. Si wameokoka? Unasema kweli. Alafu kijana akiona hiyo mwanya anasema nasema sawa. Akiwa kwa ndoa hiyo mwanya ataita mapengo. Kwa sababu ni sasa kuna shida. Ni Wachina wakapa ndani, Wachina wameungana na Usogo. Sasa mtu anashindwa. Ni kweli. Sasa inafanya mambo inaanza kuharibika. Mambo imeanza tu kuharibika. Kwa sababu si ile kitu yenye yani anasema hii nilikuwa nadhani ni mkate, kumbe ni ugali yenye melala. Na ni wameokoka. Wameokoka. Nikihubiri atasema amen. Nikisema Bwana sifiwe, haleluya. Ai, nasema roho ikapa. But when you go back, shida inaanzia wapi? Shida inaanzia wapi? Ya kwanza inakuwa tu vizuri. Mtu ameingia, bibi na bwana wameoleka, wameoana. Bwana akiingia tu hivi viatu inatolewa. Inatolewa kwa miguu yake. Koti inatolewa. Wafanyieko mabega massage kidogo.
Mwanaume anajisikia akikaa kwa kazi anawaza my wife. Yaani hata akiingia na mdozi wake lazima astukie ameita my wife. You know today I must go early back home because my wife. Nasema, oh, your wife. Kidogo. Akifika hivi, unanichafulia nyumba. Zinaanza tu pole pole. Wewe tuoni? Nguo yenye navaa leo iko wapi? Sufue. Sufue. Kuna mfanyikazi wako hapa? Mimi naye ni wrong number. Sasa hapo ndio kumbe si yeye. Kumbe si yeye, ni umbwa mwitu ambaye alikuwa amevaa ile ngozi ya kondoo. Mtu anauliza, is this really you? Wewe unijuangi. Huyu ni wewe kweli? Wewe uliza. Nitakufanyia vituko. Ai, iko namna gani? Usiulize. Kidogo ukiingia, chakula iko huku. Naona sasa mdomo imeanza kazi. Chakula iko huku. Maji kuna nimeweka hapo. Vindu vihaire. Sasa hapo ndio umeoa mtu ama umeolekea mtu mwenye shetani yake alikuwa ameenda leave. Shetani alienda leave, amemaliza leave, amerudi na anapata ndoa iko. Oh, haikai. Anasema ndio hiyo. Ukitoka ile wakati ilipata saa zingine hamna hata mtoto bado. Sasa mmeanza kujipeana jina, Baba Promise, Baba Promise, Baba Tumaini. Tunakula nini dadi? Lakini saa hiyo ukishaona wameshaingia, sura imebadilika. Unauliza, atukuli? Atukuli. Ati leo niko tu na kamia, kamia ka hii kamia. Acha ujinga wewe. Kelele imeshakuwa hapo. Ndio mapepo za kwao walioleka kama pepo wameenda leave, lakini pepo wamemaliza leave 3 month time, wamerudi na appetite ya kufanya kazi haikaliki. Hiyo ni Wakristo. Utaona wanaomba lakini shida bado iko, wanaomba lakini shida bado iko. Utaona tu vile umekuja hapa, so umekuja uko na bwana na bibi, fikiria muongee, umetoka mmefuriana, kila mtu ameenda zake. Ukienda kanisa, bwana kwambia umeenda kwa mabwana zako, bwana akitoka umeenda kwa mabibi zako, na wewe pia umekuja maombi, expecting blessing. Sasa unakuja kuona watu wanaomba lakini bado wamefungiana. Na kuomba leo, hiyo madhabahu ya kufungiana tutaitoa. Misingi yenye imeharibu watu wa kwenyu tutaitoa. Laana hiyo lazima tuitoe. That's why you must be wise while you are praying. Praise King Jesus. Uwe mwerevu wakati unaomba na upate kuona makuu. Tunaelewana watu wa Mungu? Yes. That's why nimekwambia shetani anaandamananga na watu vile umekuja. So umekuja ukijua umekuja peke yako. Si ndio? Na tangia utapata mwingine leo ametengeneza style nyingine mzuri ya nywele. Inakuuma tu sana. Ukiona tu hiyo, yani hujagharamia ndio, lakini inakuuma. So unajipataka kwa hiyo hali. Nywele yake yenye yeye mwenyewe ameshuka inakuuma. Yaani hiyo ndio ishara ya kujua uko na shetani. Yaani ukiona tu umechukia mtu tu, wewe umemchukia tu bila sababu, hiyo ndio ishara jua ya kwamba naombanga na shetani.
Yaani ukiona hata leo mtu amevaa viatu ama nguo mzuri, utaanza kuongea. Siku hizi fulani wanajifanya. Si wewe, ni shetani yako ndiye anajifanya ndani. Shetani atakufanya uombe. Usidhani shetani atafanya uombe. Atafanya uombe, atafanya ufunge, lakini hata kuruhusu nafasi ya kubarikiwa. Na ndio maana ukifuata Mungu ni lazima, maandiko inasema tumkemee shetani kwanza, atatoroka na baraka itatufuata. Shetani ni muongo na ni mjanja. The devil is a lie. The devil is a lie. Nataka unielewe mtu. Hakuna mtu muongo kama shetani. Hakuna. Ukitaka kujua shetani yako ndani mwako, kila wakati wote ajipendekeza. Lawama utatupia wengine. We lawama utatupianga tu wengine. Hiyo ni ishara tosha uko na shetani. Unajua mimi sikae kama hawa wanawake tu hivi. Hizo ndio characteristic ya kujua yule mtu ambaye ako na evil spirit. Not only evil spirit, legion spirit. Wengi. Yeye kila wakati atakutupia tu. Ah, wao naye hapana. Ah, nyinyi hapana. Nyinyi hapana. Sijui nini. Hiyo utajua ya kwamba chenye nasema hapana iko ndani na ni roho mchafu. Na ndio maana ukiwa Mkristo tuingie kwa maombi, tuzame kwa maombi na usifate mambo zingine. Mwingine pia utamuona tu amekuja vile umekuja. Na mimi ninafundisha na naanza kuambia, unajua leo nimekuota na ndio hata nimesema nikuje mapema nikwambie. Unajua nilikuota anga, nilikuwa nakuota tu kikula manyama nyama, nilikuwa nakuota tu, nilikuwa naota tu, nilikuwa naota. Unaota tu manyama nyama. Unajua nimeota jeneza kwa boma yako na yangu haiendangi bure. Hey. Umesikia Biblia inasema aje kwa Yeremia? Msisikie hao. Yangu, ngoja. Nimeota jeneza. Umeota. Yangu haiendi bure, utaiona. Yangu lazima uione, haiendi bure. Nimeona jeneza hapo. Sasa wewe pia unaomba Mungu ukijua jeneza iko. Sasa unaomba kwa hiyo uongo. Jeneza. Baba, hata jeneza ambaye dada fulani aliona, tunafunga. Ukiwa na shida, Mungu hawezi kukupa ufunuo ya mwingine kabla haja solve yako. Ni lazima yako isolviwe kwanza. Na hiyo ndio unaona mambo ya watu wengi inaharibika. Mtu ako na shida yenye ukiona yeye ndiye ako na shida na nakwambia, Bwana amenionyesha. Tena asemi ameota. Bwana amenionyesha. Hiyo ni porojo. Hiyo ni porojo. Mwingine tulikuwa na yeye hapa akaniambia, Pastor, hiyo wakati sasa niko chini ya miti. Akaniambia, Pastor, unajua wakati nilikuwa naota nimeomba kabisa. Vile unajua mimi naombanga sana. Nikaomba sana. Na Bwana akanionyesha ya kwamba hii kanisa yako haimalizi miezi 3. Kwa hivyo piga hesabu nyingine. Nikamwambia ulikuwa unaona shida na madhabahu ya kweli. Akatoka. Mwingine pia akaniambia, tulikuwa na yeye kwa kanisa ambao tulikuwa. Akaja akaniambia, akakutana na mimi pale. Hey pastor, nimeona kanisa yako imeanguka na niliona wewe umekuja, sasa tunaomba na wewe kwa kanisa yangu. Sasa hapo jipange tu mapema.
Nikamwambia wewe, sijaiua lakini naweza kuua. Sasa hivi vile naongea na wewe, ameshaenda kwa makanisa 8 na zote zinaangukanga 8. Sasa alikuwa anasema niungane na yeye. Unaona, kama una roho ya Mungu mwingine atakuconvince. Ndio maana omba ujazwe roho wa Mungu. Ukishajazwa roho ya Mungu, hakuna mtu atakudanganya. Maroho za uongo utaitoa, maroho za giza utaitoa. Ukishika Mungu mtu akudanganyi. Hii mambo ya uongo, fikiria hiyo ndio imefanya wengine hawawezi faulu kwa sababu walishika chenye mtu aliota akamwambia. Vitu vyote yenye mtu aliota akakwambia leo weka X. Yote leo weka X. Na uanze kuomba ukifunguliwa na neema ya Mungu. Praise King Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio vile mambo iko. Mchungaji mwingine akaambia wachungaji wenzake, nimeona Pastor Douglas amekufa. Pastor Douglas alikufa. Huyu anaenda. Yeye mwenyewe ndiye aliishi baada ya hapo 4 months na akakufa. Nakwambia leo chochote yenye mtu alikuwekea unaombanga nayo yenye imekufunga leo usishike. Na kuomba tu, usiombe kama umeshika hiyo. Hiyo kata bomoa, hiyo kata sambaratisha. Anza safari ya kwenda mbele, si kurudi nyuma. Hati hapo sijaonako kitu, hapo kwako bado hakuna. Wewe omba aone vitu, omba aone miujiza na uone makuu na miujiza ya Bwana. Praise King Jehovah Lord. Hiyo ndio unaona watu wengi hawafaulu kwa sababu chenye waliambiwa. Walisema, unajua waliongea wakasema huwezi faulu sijui nini. Wao waliongea na wewe naye unaongea nini? Wewe naye unasema nini? Watu wanasema nini na wewe unasema nini? Hiyo ndio nataka leo upate matunda ya maombi na utaona miujiza ndani ya maisha yako. Biblia imesema ukatae hao watu, nisomee Yeremia. Kataa maneno yao na uanze safari ya kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua ni hiyo yote mbaya toa. Soma inasema nini?
Kitabu cha Yeremia 29 aya ndogo 8, neno nasema, naam, hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli asemalo, msikubali manabii na wabashiri walioko miongoni wenu wawadanganye.
Soma. Kwa nini?
Msisikilize ndoto ambazo umemwatia moyo kuota.
Umesikia hiyo ndoto yao usifanye nini? Mtu akikwambia nimekuota, mwambie umeota madhabahu ya kwenu. Usiruhusu aendelee. Praise King Jesus. Maana maandiko inasema generation hii si ile ya kuota, ni ile generation ya kutoa unabii na kuona maono, si kuota ndoto. Matani ya mandoto imeisha. Sasa tunaona maono, si kuota. Sasa ya kuota imeisha. Kijana mwingine unaona tu kijana mdogo na mama mdogo anakuambia umejua nimekuota. Wamesema kwa vijana waote. Wamesema vijana waone, na hii ndoto wametoa wapi? So unaona ameshazoeka. Badala kae akiomba, yeye anakaa akilala. Praise King Jesus. Alafu anaweka madhabahu na misingi mbaya. Yaani badala waingie kwa vijana, wao wameingia kwa room ya wazee, kwa sababu wazee ndio wanafaa kulala na kuota. Na mtu ako na miaka 30, 35, 40 anakuambia unajua, nimekuota. Nimekuota. Na mzee sasa ataotaje? Wazee ndio wanaruhusiwa kuota.
Ndoto ya maana. Lakini kijana mdogo anakuambia unajua leo nimeota. Na hiyo ndio unaona watu wanaotana. Unaota ndoto za kukutisha. Kwa sababu hauna time ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani saa zingine unaona saa tano mtu ameshanipigia simu saa 5 usiku. Pastor, Bwana asifiwe. Unajua nimelala tu saa na nikaota. Sasa nikasema wewe kazi yako ni kulala. Unajua nimelala tu saa hii na nahema. Nimeota. Nikamwambia wewe huna hata time ya kuomba. Na ndio maana unaota hiyo mandoto yako. Kwa sababu huna time ya kuomba. If you have time in prayer, ai, utakesha ukiomba. Story ya ndoto utaweka kando. Utatafuta maono. Pata maono ukitembea. Pata maono ukihubiri. Pata maono ukitembea. Pata maono ukifanya biashara. Bless King Jesus. Si story ya ndoto. Tena tu mtu pia amesimama hapa ati anatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Niliotanga. Toa ndoto yako hapa. Nikupate umesimama hapa na ndoto. Mimi nataka Wakristo wote wapate kubarikiwa. Kila Mkristo apate kuinuliwa. Kila Mkristo apate kibali na matunda ipate kuonekana. Wameita ushuhuda na anasema nimeota. Umeota nini? Ni saa ya kuota. Biblia imesema mlale mote. Imesema mfanye nini? Kesheni mkiomba. Omba mpaka upate kifungu. Omba mpaka uone miujiza. Omba mpaka upate maono. Bless King Jesus. Utaona ati nilikuwa nalala alafu nikaota wale waliokufa wananiambia kuja. Kuja. Kwa sababu wale wamelala na wewe hujaambiwa ulale, alafu unalala vile walilala. Expecting blessing from God, nothing good you can achieve. Naomba Wakristo wote, safari ambayo tumeanza ni ya kupata matunda, si kurudi nyuma. Ni safari ya kupata chenye tunataka, si ile wakati wa kubashiri. Biblia imesema usisikie ndoto yao. Soma. Inasema nini? Inasema nini?
Naam, hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli asemalo: msikubali manabii na mabashiri walioko miongoni mwenu wawadanganye.
Anasema nini? Soma. Twende.
Msisikilize ndoto ambazo vimewatia moyo kuota.
Twende. Yaani ndoto ambayo nimewatia moyo kufanya nini? Twende. Yaani soma.
Wanawatabiri ninyi kwa uongo
Wanatabiri nyinyi kwa uongo.
kwa jina langu.
Sikia. Wanatabiri nyinyi kwa uongo kwa jina, ndiye anasimama na anakutabiri. Naona jeneza tatu. Jeneza tatu. Hiyo nimeona. Nimeona. Bwana amenionyesha jeneza. Naona jeneza tatu inakufuata. Kitu yoyote yenye unaambiwa inakufuata ni kitu ambacho umeshashinda. Usifocus kwa hiyo. Maana Daudi tunasikia anasema akitubu anaambia Mungu, Bwana, dhambi yangu iko mbele yangu daima, si inanifuata, iko mbele yangu. Chochote ulioshinda ni lazima ikufate. So kama umeona jeneza tatu inakufata, umeshaishinda, si ya kwamba itakupata. Hiyo ni kitu umeshinda. Halo? Hiyo ni ile ambayo umeshashinda. Chenye umeshashinda ndio utaona inakufuata. Hata adui ukishashinda ndio akufuate. Sasa mwenye umeshashinda, rehana na ile maua kaya. Mwenye umeshashinda wachana naye. Na ndio maana utaona mtu anakuongelea, yoyote anayekuongelea jua uko na step mbele yake. Sasa wewe wacha apige kelele nyuma, wewe enda mahali Bwana mwenyewe anataka. Wewe Utaona matunda ikionekana. Praise Jehovah Lord. Is that clear somebody? Inasema nini?
Wanawatabiri ninyi kwa uongo kwa jina langu, sikuwatuma, asema Bwana.
Soma. Mimi sikuwatuma.
Hili ndilo asemalo Bwana,
Hii ndilo asemalo Bwana.
miaka 70 itakapotimia kwa ajili ya Babeli, nitakuja kwenu na kutimiza ahadi yangu ya rehema ya kuwarudisha mahali hapa.
Twende. Twende.
Kwa maana ninajua mipango niliyonayo kwa ajili yenu.
Nataka usikie. Sasa sikia, ukitaka kuomba, sikia mipango ambayo Bwana ako nayo na wewe. Si mipango ambayo mtu anakuambia tuweze faulu. Na ndio maana mimi kila wakati ninakuhubiria vile unaweza faulu, si vile unaweza shindwa. Na kutabiria na kukuombea vile Mungu anataka kusaidia, si vile unashindwa. Sitakwambia njia ya kukushinda, nitakwambia njia ya ushindi. Lakini unapata manabii matapeli wanakwambia njia yenye mmeshindwa. Praise King Jesus. Hallelujah. Kila wakati nabii yoyote atakwambia njia ya maisha, si njia ya kifo. Atakufundisha njia ya kufaulu, si njia ya kushindwa. Haleluya. Ndio maana Bwana anasema, tazama, mimi ninajua mawazo nayowazia, asema Bwana, si wawazii mabaya, bali nawazia mema. Soma.
Kwa maana ninajua mipango niliyonayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru.
Soma. Twende. Mipango ya kufanya nini? Wala si na mwenye anakuambia ameona jeneza huyo. Hiyo ni ya kufanya faulu. Yenye mwenye anakuambia hata mtoto ang'ang'ane kwa kazi namna gani hata ifaulu. Hiyo ni mpango ya kufaulu. Hiyo ni ya kukuangusha ili usiombe. Hii hata ukiambia mtoto anasema mama, sasa haja gani nisome? Sasa wewe unang'ang'ana kunilipia karo. Haja gani nisome na huyu mtumishi wa Mungu mwenyewe mkuu ameshasema mimi sitaifaulu kwa hii bomu. Mimi nataka wale walishaambiwa hawatawahi faulu. Na nikwambie uone vile baraka zako ni nyingi. Uone vile umebarikiwa kuliko kila mmoja. Praise King Jesus. Hiyo ndio vile, yaani hapa duniani ni njia ya kufaulu peke yake, ukianzia Genesis mpaka Revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu atakwambia sasa, I'm preparing you na kuandaa uende mbinguni. Mimi bado sikuandai uende mbinguni. I'm not preparing you to heaven. Bado na kuandaa ufaulu hapa ndio uende mbinguni. Sijui kama unanisikia. And now we are preparing the ships to go where? Ama kuna mwenye anataka kufa ni muombe. So umesikia the only way ya kwenda mbinguni ni kupitia kifo. Kama Yesu hajakuja. Sasa ni kuandae ukufe. Anajua sasa sisi tunaenda. Mnaenda wapi? Listen to me. Unaenda utiae na. Kuna mwenye ameenda huko akakuletea ripoti vile iko. Mimi ninakuombea hapa. Maana Biblia inasema ufalme unaingia hapa. Kwanza. Ufalme? Ama nyinyi mnasomanga Biblia gani? Ukianza Lord's Prayer unaanza namna gani? Baba yetu liye, jina lako, ufalme wako ikuje wapi? Uingie ndani. Sasa ingia mbinguni hapa kwanza. Ingia hapa. Kwa nini unaita ufalme? Wewe ukiita government, wewe unajua sasa, wacha nikueleze hapo kidogo. Unajua government, tuna government ya Kenya, government ya Uganda, government ya Tanzania.
Ukiita government ya Tanzania hapa kumaanisha Tanzania iwe. Sasa ukisema ufalme wa Mungu uje hapa kumaanisha mbingu ifanye nini? Na uingie. Sasa uanze kubarikiwa while you are here. Hakuna mwenye atakufafanulia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjua wakati mwingine tulikuwa naomba, tunaomba tu, mnaambiwa tubu. Sasa tunauliza tutubu aje? Ati tutubu kwa sababu mtu amewekea mtu sumu. Sasa mwenye aliweka sumu ndiye atubu ama sisi? Na unaona tu mtu anakuja na anashika microphone. Ati mimi na watoto wangu ndio tuliweka sumu. Sure, kwani Mungu ajui mwenye aliweka sumu? Mungu haelewi mwenye aliweka sumu. Leo nataka nikutoe kwa ujinga. Maana hiyo ujinga nilikuwa ndani na nikatoka. Nilikuwa ndani ya ujinga. Hatuna tubu kwa sababu mtu ametega mwingine na ajali. Sasa mimi natubu. No. Tubu kwa ajili ya nyumba yako na dhambi uliyotenda. Praise King Jesus. Na tukapata, ndio maana unaona pastor mwingine ananichukianga mala sana. Wakati alikuwa huko, nilikuwa pastor wa diaspora. So tulikuwa na line nyingine. Anafanya tu sherati yake huko, akikuja na nashika microphone. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua ni daktari. Halafu nikapata muumini mwingine, mtoto ya mama kanisa, nikampa date, tukaenda naye. Halafu tena dada mwingine hapo, mgonjwa mwenye alikuja nitibu hiyo hospitali, pia nikaenda na. Sasa ninaomba watu wa Mungu mnisaidie kulia. Nilimwambia Bwana. Hiyo ndio unaona hiyo vita inakwanga kati yangu na huyo jamaa mnamjua. Na hiyo nilipata sasa tuko pale, nikamwambia Bishop usiruhusu hii ujinga hapa. Hii ujinga usiruhusu. Mtu anafanya usherati kwa wakati ana date msichana, amtolee suruali. Tumekuwa huko, tumsaidie kulia, si aliye msituni huko. Nimwambie ujinga aende huko. Hiyo ndio unaona hiyo vita yenye imekwanga kwa sababu na rebuke sin. Next alipoanza Bishop akamwambia, nikasema sasa hii mtu ndiye ameleta hii kitu. Huyu mwenye hajaenda hata shule hii mtu hii. Na ikawa hivyo. Kwa sababu wewe wakati unatenda dhambi, tubu kwa ajili ya dhambi yako na watoto wako. Si ati kwa sababu mtu fulani amefanya usherati, ulikuwa huko. Wakati Daudi alifanya dhambi ya usherati, ulisikia aliita makuhani wamsaidie kulia? Alilia ile kulia yake yote yake yake. Sasa wewe lia yako. Praise King Jesus. Mimi nitakuombea na kufundisha njia ya kufuata. Fikiria ati nakuandaa kwenda mbinguni. Mimi sasa nakuandaa. Alafu sasa Bwana asifiwe. Unaona jana vile nilitubu, tena nilitoka hapo nikadate mwingine. Watu kama hawa wanataka wapigwe head na yule mtu mwenye kichwa kubwa zaidi duniani. Yaani ukigongwa head unadhani ubongo imepasuka. Lakini hiyo sio hiyo nonsense. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nakwambia Mkristo, ukitaka kufaulu tunaanza sahi. Biblia inasema examine yourself, kumaanisha ujichunguze mwenyewe, si uchunguze wengine. Jichunguze. It is written na imeandikwa hivyo. So hiyo mambo ya propaganda wacha, ita ufalme. Yesu mwenyewe anasema kama ni baraka utabarikiwa hapa, kama ni miujiza utapata hapa. Kwanza pewe sifa Yesu. Tunaelewana ama tuelewani?
Haleluya. Bwana amesema, ninajua mawazo nayowazia, asema Bwana, siwawazii mabaya, bali nawazia mema, ili muwe na tumaini siku zijazo. You can do something today that can change your tomorrow. Fanya kitu leo ili kesho iwe mzuri, lakini usifanye kitu ya kukukwama kesho. Ndio maana nakwambia wewe kama Mkristo, prepare yourself, jiandae kuchukua chenye unataka. Hapa vitu viko vyote. Ukitaka nyumba iko hapa, chochote unayotaka iko hapa. Usidhani kanisani kuna kila kitu. Kanisani kuna uzima, kuna kifo, kuna kazi, kuna umaskini. Wewe mwenyewe chukua chenye imekuu. Siku moja niliwaambia ukimwi ambao ulipata nje ukakuja nayo hapa itapona, na ukimwi ambayo ulipata hapa hiyo haiponi. Nakwambia ukweli, ukimwi ambao ulipata nje ulimwenguni ukakuja nayo, nitaomba itapona, lakini mimi nahubiri na unatafuta we mwenyewe hapo. Hiyo tutaomba mpaka tukuwekee miguu na nyuma. Niseme sasa wekeni nyuma, haya mweke mguu mbele, but nothing good utaona. What does it mean? Wanasema mbele yenu kuna vitu mbili, kuna baraka na laana, lakini chukua baraka. Yaani unaambiwa ile njia ya kuchukua. Praise King Jesus. Hivyo ndio vile mambo iko. So ushike Mungu. Siku moja nilikuwa nahubiri, vijana wako hapa tu na wanaomba tu. Sasa wanaomba na wanaangaliana, mimi nahubiri na wanaangaliana, nahubiri na wanaangaliana. Kidogo wanachukua na namba ya simu. Kufika usiku nikasema hapana, kuna kondoo ingine imepotea. Nikasema lazima tafute hii kondoo. Tukatime kitu saa 5 usiku tukaenda. For the first time kijana amejua msichana kanisani na ameshabeba meka kwake. Tulienda tukatimua, tukuliwa na Kevin. Tulitimua. Tulinyang'anya yeye. Karibu tuwaue huko ndani. Kwa sababu wanaeneza mambo mbaya. Sasa tunahubiri vile unahubiri hivi. Na wewe unachukuana na namba hapa. Ukisikia nahubiri, ukitaka msichana kuja niambie. Ukitaka kijana kuja niambie. Lakini ukichukua, unaweza chukua mwenye ako na shida kuliko wewe. Unaweza beba shida yenye hujaiona dunia hii. Kwa sababu wote wameleta shida zao wapi? Kwa Mungu. Na wewe unachukua mwenye baada yako kwa shida, mwenye yako kwa dose. Si umalize dose ya malaria. Ngoja amalize nini? Dose. Alafu ndio uchukue. Msichana mwingine akatoa ushuhuda akasema, Bwana asifiwe, mimi nimefanya usherati na nimechoka. Leo nimeamua kuja kuokoka. Kumaliza, mama mwingine anamuendea, niko na kijana yangu. You know, sometimes you are joking. Umunarine ni shida. Alafu kinganga sina vyosi unapeleka kwako. Uko na akili. Na nilipofuatilia mwenye alipewa. Kumbe Mungu ni Mungu mwenye Mungu mwenye anajaribu viuno. Anachunguza roho na kujaribu Viuno. Anachunguza roho na anajaribu kiuno yako ikiwa papapa, atakupea ile kiuno papapa. Huwezi pewa yule totomisa, hakuna. Kiuno yako ikiwa papa, utakutana na sasa papa mwenyewe. Haleluya! Hiyo utakutana naye. Mungu anajaribu moyo, Mungu anachunguza moyo na kujaribu viuno. Ule mwenye alipelekewa. Sasa mimi naenda huko nastukia naona dada. Tena Jumapili ndio ulisema umechoka na usherati tena uriano. Dada. Hey. Si ungesubiri nikuoshe. Ama kuambiwa nilikuwa naosha magari. Ungesubiri nikuoshe kwanza ili nikupe mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio vitu unaona inasumbua watu. Mtu amekuja anataka, yani unataka mke na hutaki kufuata njia mzuri. Utakutana naye. That's why nimesema zote ziko. Ukitaka virgin wako hapa. Na ukitaka wanaume pia virgin wako hapa. Ukitaka wenye wameharibika pia wako. Ameharibika amekuja atengenezwe. Halafu wewe pia umeharibika umekuja utengenezwe. Kama hujatengenezwa na ukutane na mwenye ameharibika, utatupea kazi ngumu. Utatupea kazi ngumu. Sijui kama mtu anataka baraka leo. Kuna mtu anataka baraka? Yes. Iko namna hiyo. Lazima tuende hivyo na uone vile mambo iko. Kwa Mungu tufuate njia. Hizo ndio vitu ambavyo inafanya watu hawabarikiwi. Kama kuoleka ilikushinda ama kuoa, kuja niambie baba ilinishinda. Tutaomba. Utapata mume mwenye anajua Mungu na utapata wewe pia utabadilika na mtakuwa kitu kimoja. Hautaenda kwa njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine pia wakakuja kuniambia, pastor, tunataka sasa tuunganishe. Nikamwambia mnataka niwaunganishe? Niwaunganishe sasa. Ati oh, sasa hamjaungana. Ati bado. Hamjaungana. Tulisalimiana tu. Ukweli hamjaungana. Na anasema hapana. Na Roho wa Mungu anasema wameungana. Badala useme tu tumeungana pastor. Tuliungana. Lakini sasa tusaidie. Lakini unajua hatujaungana. Nikasema kama mjaungana, hii ndoa itakuwa kama mliungana, na nimeomba ya kwamba mjaungana, hii ndoa itakuwa ni kama mtu mwenye anakata kitunguu kila siku. Unajua kata kitunguu? Unatoa tu machozi. Itakuwa hivyo. Yaani ukiangalia simu ni kulia. Ukienda kufua manguo ni kulia. Kwa sababu umenidanganya. Kama muungana sema pastor, sisi tuliungana. Nataka tu tujitakase. Ufuate maagizo. Lakini ukisema tuja ati tuunganishe, nitaungana nyinyi kwa madhabahu na mnaunganishwa, mtaona shida mpaka mrine ni madinyu. Alo nano no la manga Nyasaye lu nasama huwa ke Nyasaye straight. Ukitaka mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why nakwambia fuata tu njia ya Mungu, wacha mambo ingine porojo. Wacha mambo ya kando kando. Fuata njia mzuri. Fuata njia mzuri. Kuna mtu utapata ametoka tu nje, chenye imemleta ni msichana.
Yeye akipata na wacha uokovu. Wewe pia utadhani umepata, kumbe umepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati Yesu alifanya miujiza, mkate kawa mingi, watu wakakula. Ulisikia next day nini ilitendeka? Watu waliongezeka maradufu. Yesu akawaambia, si ati mmekuja kwa ajili ya neno, ni mkate uliokula jana. Ndio maana nakwambia tunataka tuombe. Mimi sitaki kuona mtu mwenye anaomba na baada amekwama. Sitaki kuona mtu mwenye anaomba na ameshindwa. Ni lazima muwe washindi na mpite kiwango ya familia yenu. Praise King Jesus. Na hiyo utaona makuu. Hiyo utaona miujiza. Hakuna mambo nyingine. Tufuate tu mambo ya Mungu na utaona kila kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo poroja hapana. Tufuate tu mambo ya Mungu. Wewe fuata tu mambo ya Mungu. Kama hujaoa, hujaoleka, utaoa, utaoleka. Hata kama umeambiwa ya kwamba wewe kukuuza ni ngumu. Unajua kuna mtu anaweza jiona sasa kujiuza ni kumuuza ni ngumu. Unajua kuna samaki fresh na kuna samaki ambaye iliharibika na wakachoma. Kuuza hiyo samaki ni ngumu, lakini Mungu ataitengeneza ijiuze tu. Utaona mtu ako na watoto wawili watatu, baada anatafuta mwingine akigezi ni nani atamuoa. Ameoa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mwingine pia ameshamuona hivyo. Ndio maana nataka mwakinike wa mama, wale ambao wana watoto, kuna single mothers wenye wako na watoto wadogo hivi. Kijana yeyote akikuona na watoto atakuongeza ingine, maana najua unajua kulinda. Hautamuomba papa, hautamuomba nini, atakutwanga ingine na atoroke. Ukianza kuongea atakuuliza na hao wengine. Ndio maana ukiwa hivyo, si ya kwamba ndoa yako imeharibika, bado utapata Bwana mwenye atakuwa baada yako tu, tena hana haraka, pia yeye anaomba. Hiyo ndio utapata msichana analia kuoleka imemshinda, kijana analia kuoa imemshinda. Fikiria unataka kuoa na unataka kuoleka, lakini wote wanalia kuoa imefanya nini? Hamjaiona? Ai jamani, natamani ndoa, natamani mke, natamani mume, wote wanatamani, lakini kupatikana ni imeshindikana. Lakini tukiomba Mungu ataweka mtu kwa njia yako. Let me tell you the truth, the right person, si yule mtu ambaye atakupa machozi na magumu na mapito mabaya. Hapana. Praise King Jesus. It's not clear somebody. So ukiwa Mkristo tulia, wacha kuweka mawazo zingine. Ukikuja kwa Mungu, kuja utengeneze, ndio hiyo nyingine ifuate baadaye. Usisahau chenye likuleta. Kama umesahau chenye likuleta, basi ni ngumu upate nyingine. Ndio maana nakuombea Mkristo, twende direct na upate kuona matunda yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio vile mambo iko. Tushike Mungu, watu wa Mungu. Sisi ni watu wa dhamana mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa dhamana. Hakuna kitu kwa Mungu yenye haiwezi rekebishwa. Hiyo nataka usikie leo. Hakuna kitu kwa Mungu yenye haiwezi rekebishwa. Hakuna yenye haiwezi rekebishwa. Hakuna. Kwa Mungu inaweza rekebishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unamakinika sana, makinika kwa mambo ya Mungu na utaona makuu, utaona matunda. Msichana mwingine akaja akaniambia, Pastor, kijana fulani alisema ananioa, amenitumia na akaniwacha. Nikamwambia, mlienda kutumika kanisani aje? Alikwambia na kuoa, sasa anakutumia, umekubali akutumie. Ni wewe ndio ulimkubali Spirit yenye ilikuwa kwako na spirit yenye ilikuwa kwake ilikubaliana kutumika. Sasa hapo hakuna kitu ambayo itatengenezwa, kwa sababu mtu kama alikuwa anataka wewe, si angeenda kwa right channel na akuje na ambie pastor, pastor, mimi niko na mtu, hebu angalia yeye. Si ati unaniletea mtu mwenye mmeshafanya vituko vyenu, ndio sasa mkikuja mnaangalia ni kama watchman mwenye amelala na akagundua nyumba imebomolewa na imeibwa. Sasa hiyo ndio unaona sasa anaangalia ni kama chura yenye maji imemuishia. Unajua amenitumia. Amenitumia. Wewe ndio ulikubali ya kutumia. So ungesikia chenye pastor anasema. Mwambie hapana, ukinitaka kuna njia. Kuna njia tufuate tu. Kama ni ya kweli hatutaibika. Kama ni ya porojo. Hiyo ndio unaona wengi wako namna hiyo. Wengine shetani ndiye analetanga. Wengine shetani analetanga. Na unaona anatumia. Tena mtu sasa anasonga karibu na wewe sana. Anaanza kuambia mambo yenye wewe unajua vizuri huyu mtu ako na bibi na ako na familia. Na anakuambia sasa unajua wewe you are my heartbeat. Alafu unaona wewe mtu ako na bibi na anakuambia bibi yangu ni mchafu, bibi yangu anijali, bibi yangu anifulii. Wewe si pia ni bibi? Wewe ndio utafua? Let's say the truth. Wanaume wakiwa na wake wakitaka kuongeza bibi nyingine lazima uongeze uongo. Unajua bibi yangu anishughulikii, hata anifulii. Sasa mimi nitakufulia, mimi nitakupikia. Unajua bibi yangu ako lazy. Oh, wako ako lazy. Sasa mimi nitakuwaje? Mwanaume yeyote mwenye ako na bibi na anataka kukuoa bibi ya pili, na unaona kila wakati anakuambia bibi yake ni mbaya, hata wewe utakuwa mbaya. Mimi nakwambia bure tu, wewe hutakuwa mzuri. Unajua bibi yangu anakuanga na wewe ni bwana yake, si wewe pia utakuwa bibi yake. Utaona tu, that's why utaona mwenye ameweka ya pili, watatu wako njiani, watatu wanne wako njiani. Mwingine akaniambia pastor, walikuwa wanawake watatu, yeye ni bibi ya tatu. Na akaniambia pastor, omba kwa sababu bwana yangu ni msherati. Yeye ni bibi ya ngapi? Na ananiambia niombe bwana yake. Kama ukweli huyo bwana angefanya usherati angeoa yeye. Kumaanisha yeye amepatikana kwa usherati. Hiyo ni spirit ambayo iko. Bibi mkubwa aliona akavumilia, wakaleta ya pili. Ya pili akanyamaza, ukaingia. Wewe ndio utazuia kwa nne. Vile walikuwa nakuja na ndio wataendelea kukuja. Leo nakufundisha kitu yenye hujaiambiwa na uipate uijue. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko sawa ama tuko sawa? Ndio maana kila Mkristo kuna miujiza, kuna matunda, kuna baraka, kuna miujiza ya Mungu. Unapofuata makuu na matendo ya Bwana, maisha yako yatabadilika. Hautakwama, hautachekwa, hautalia tena umeshindwa, maana kwa Mungu kuna ushindi. Ndio maana nakwambia, utaona wasichana wadogo wanakimbia Wanakimbia tu sasa, wanaenda kuoleka. Msichana ako class 8, ako form 2, form 4, anatoroka shule anaenda kufanya nini? Mtu mwenye ajui kuoga ataolekea nani? Mwenye ajui hata kuoga ataolekea nani? Mwenye ajui hata kupika, mwenye hata ukimpa samaki ataosha na sabuni. Aje hajafundishwa, ya ametoroka amefanya nini? Lazima mtu afundishwe kwanza na apate kujua chenye anataka hiyo ni nini. You must know, ujui kwanza ndoa ni nini. Wewe unajua ndoa ni nini? Unajua ndoa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ndoa ni nini? Na unajua bwana ni nini? Na unajua bibi ni nini? Kuna watu walitoroka wakaingia kwa ndoa kwa sababu ya usherati. Wakati walichoka na usherati, hiyo ndoa iliharibika. Lakini kuna mtu anataka ndoa na kuna mtu anataka sura. Vile nilivyosema, sura ikichoka atatafuta sura nyingine. Ndio maana katika maombi, omba ukijichunguza na kujijua, jua unataka nini kwa wakati gani, jua unataka Bwana akufanyie nini, jua unataka Mungu akufanyie nini, na ufuate njia kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujakwama. Ukiomba Mungu, omba ukijua haujakwama. Ukikuja kwa Mungu, kuja ukitaka kujua njia, si kupotea zaidi. Lakini nowadays unaona Wakristo wamepotea zaidi. Wanaomba mateso, shida bado iko. Wanaomba magonjwa ndio inazidi. Wanaomba hakuna kazi. Wanaomba bado mambo yao imeharibika. Leo badilika tu kidogo, uone vile Mungu ni mzuri. Badilika tu kidogo, uone makuu ya Bwana. Badilika tu kidogo na upate kumwona Mungu. Jaribu kubadilika. Unapobadilika tu kidogo, utaona Mungu. Maana Mungu anakutaka kwa introduction. Anasema ninajua mawazo nao wazia, sikuwazia mabaya, na kuwazia mema, na kuwazia mema, muwe na tumaini siku zijazo. Kuwa na tumaini siku zijazo, kesho yako iwe mzuri. Na ndio maana nakwambia kuna ile shida inaweza inuka kwa sababu ya madhabahu yenu, na wewe simama ili ubomoe ile madhabahu, ili watu waliodhani ya kwamba wewe pia utahangaika waone umeharibu hiyo misingi. Praise King Jesus. Ndio maana nakwambia ukikuja kuomba, shetani anaandamana na wewe, anakufuata ya madhabahu, mapepo za giza imekufuata tena ili ushindwe. Na kuanzia hapo, ukiwa Mkristo, pata roho ya ushindi, pata roho ya upenyo, pata roho ya kupita laana. Praise King Jesus. Na unaona hiyo mambo vile iko, unafuata Mungu na unaona makuu ya Bwana pasipo kuangalia. Yaani unaangalia kwenu na unaanza kufanya kitu kinyume na madhabahu ya kwenu. Unafanya kitu yenye hakuna mtu ashaifanya kwenu. Upate kitu, yani kuwa mtu tofauti kwa hiyo boma. Faulu kuliko kila mtu kwa hiyo boma. Kuwa na roho tofauti kuliko kila mtu kwa hiyo boma. Praise King Jesus. Usiseme tu kwetu watu wakaangi, watu waoleki, watu wapate kazi. Kama waoleki, wapate kazi, umekuja kanisani. Hapa ndio itakutengeneza. Ili ile kitu yenye itendekangi kwenu, wewe uipate. Wewe uipate na uende nayo. Praise Jehovah Lord. You belong to Christ. Wacha kuishi maisha ya kuaibika, maisha ya aibu na unaomba, maisha ya kukwama na unaomba, maisha ya kudharauliwa na unaomba, maisha ya masengenyo na unaomba. Tufanye kitu ndani ya maombi Na tufike mahali. Ndio maana mimi nakufundisha. Uamuzi ni wewe unafanya. Mimi chenye unataka ndio nitakuombea upate. Lakini wewe fanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fanya uamuzi. Ukiona nimekukataza kitu, jua ya kwamba hiyo kitu ni mbaya. Na nikikwambia fanya, hata nani atasimama, lazima itafaulu. Nikikwambia kaa hapo na ufanye chenye unafanya, hakuna mtu ataizuia. Ni lazima itafaulu. Lakini ile nimekwambia wacha na umekataa, hakuna, haiwezi faulu. Apewe sifa Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu? So you belong to Christ. Wewe ni wa Mungu, na ukiwa wa Mungu stand firm na ufuate makuu na maagizo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana ama tuelewane? So kwa Mungu lazima twende na tufuate njia kamili ya Bwana. Ndio maana Bwana anasema mawazo yangu si mbaya na kuwazia mema, na chenye natendeka kwako ni mema. Hapana, sikuwazii mabaya na kuwazia mema, ili uwe na tumaini siku zijazo. Na ndio maana wewe ndio uko kwa hiyo boma kubadilisha hiyo boma. Wacha kungoja boma ikubadilishe. Boma ikikubadilisha utakaa kama familia yenu. Boma ikikubadilisha utashindwa vile wao walishindwa. Lakini wewe uko kwa hiyo boma ili ubadilishe hiyo boma. Ni wewe ndio utaibadilisha. Ni wewe ndio utatengeneza misingi tofauti. Ni wewe utafaulu. Wewe ndio ubadilishe hiyo boma. Usingoje boma ikubadilishe. Mahali vitu haifaulu, wewe ng'ang'ana zianze kuonekana. Hata kama kuna ile magonjwa ya familia, magonjwa inayosumbua watu, kwako wewe ndio uimalize. Ndio maana uko kanisani. Kwa nini uko kanisani? Uponye magonjwa yenye watu waponangi. Ndio maana umekuja. Umekuja ili kitu mzuri yenye haionekana kwa boma yenu, kwa kazi yenu, ianze kwako. That's why you are here. Uko hapa ili ubadilishwe, ili utengenezwe. Praise King Jesus. That's why you are here. Uko hapa ili utengenezwe na ukubali utengenezwe. Kubali utengenezwe. Praise King Jesus. Kubali utengenezwe. Kubali. Ukikubali chenye unataka utapata. Kuna chenye mawazo yako inataka utaipata. Hakuna kitu ngumu mbele ya Bwana. Miradi unaitaka utaipata. Chochote unayotaka utapata. Kwa Mungu hakuna mambo ya kubahatisha. Wacha nikwambie, kwa Mungu hakuna mambo ya kubahatisha. Mbele ya Mungu hatubahatishi. Hatubahatishi. Kwa Mungu haibahatishwi. Ukitaka kubahatisha, kwa Mungu haibahatishwi. Kuja ufaulu. Maana mimi kama ningekuwa nabahatisha, madhabahu ya kwetu ingeniweza. Lakini kwa sababu nilifuata vile Bwana anataka na sikubahatisha, na ndio maana ukanijua. Na ndio maana wewe pia umekuja ili kesho watu wakuongelee ya kwamba aliyepigana na madhabahu ya kwao na akashinda ni dada fulani ama ni ndugu fulani. Yeye ndiye alipiga madhabahu ya kwao na akashinda. Pigana nao ushinde. Lazima upigane nayo ushinde. Apewe sifa.